Unataka kuchukua watoto wa Mombasa wa maskini uwaweke ili 2027 mulete vita, muharibu kura ya Kalonzo Musyoka. Mutakubali? Mutakubali? Wewe tunakujua na tunajua huyo ndugu yako Katerina na huyo gavana wenyu Kaimati. Waende wasiende? Waende wasiende? Si mnajua ule gavana Kaimati kazi yake ni kufungua hoteli, kukunywa chai, drainage ni mbaya, hakuna kazi. Yeye saa yote ni kuchana ndevu, kucheza TikTok. Aende asiende? Simba ingie asiingie? Niingie nisiingie? Nifagie county nisifagie? Tumalize pamoja. Bas, sasa mimi nataka kuambia hakuna kitu mtawatuambia. Wameona United Opposition imefika Mombasa, wameenda wote, wakora wote 10 wameenda kukutana eti wanapanga vile watapambana na sisi. Mimi nataka kukuambia vizuri na unisikize. Wewe Joho umekuwa gavana term 2, umekuwa waziri msaidizi katika serikali ya Kibaki. Wewe juzi ulisimama hapo ukatuambia huwezi fanya kazi na Ruto, eti wewe huwezi shika wheelbarrow. Leo wewe ndio unashikishwa wheelbarrow, unabebeshwa takataka yote. Hauwezi kutupangia tena Mombasa. Halo, mwesiata mweaseo akiangaini ndiye teleka. Tuko pamoja. Si umeona Kalonzo, umeona Riggy G na umeona mchezaji wa kupanda na kushuka. Si namna hiyo? Nipande nisipande, nishuke nisishuke, niangushe Joho nisiangushe, nipige gavana Kaimati nisipige, nipige huyo mwingine Bubu nisipige. Tunyoroshe hapa. Harambee! Harambee! Abu Joho aende asiende? Joho aende asiende? Gavana Kaimati aende asiende? Ya mwisho, hizi kazi zilikuwa zimetolewa kazi 629. Katiba ya Kenya inasema ya kwamba katika serikali ya ugatuzi asilimia 80 ama 70 inafaa ya nguvu kazi inafaa ipewe wenyeji wa hapa Mombasa. Si namna hiyo? Ile asilimia 80 kati ya 629 haijapewa watu wa hapa, imepewa watu kutoka mbali. Watoto wetu wamenyimwa, ndio maana hakuna kazi. Bob Marley anasema kill them before they grow. Mnamjua Bob Marley? Anasema every time you plant the seed, he says kill them before they grow. Yaani uweni watoto wa maskini, wanyimeni elimu. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuwamaliza. Na hii ndiyo Joho anafanya, hii ndiyo huyo gavana Kaimati anafanya, hii ndiyo Abu anafanya. Leo Mohamed Ali ameapa ya kwamba kazi yake ni kufagia uchafu yote hii Mombasa na kusaidia Kalonzo wa Musyoka akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Wangapi wanasema Kalonzo anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Unajua hata mkitaka nitaimba na Kikamba. Niimbe? Kwani mnaona sijui Kikamba? Mnajua hiyo wimbo nataka kuimba? Wakamba hoye. Niimbe hiyo wimbo? Kala kasongoe, kala ngengie, kala ngengie, boto mapepo. Mumesikia hiyo? Tuimbe tena? Mtanisaidia? Wasikie wakiwa Nairobi. Haya tuende. Kala kasongo we, kala ngengie. Asante sana, asante sana. Sasa mumenipa ruhusa. Si Kalonzo amesema mambo ya gavana tumemaliza. Sasa mimi nizunguke niende Likoni, Jomvu, Nyali, Kisauni, alafu niende Kenya nzima nitafute kura, si namna hiyo? Hapa mtachunga, wakikuja mtawatoa kama mwizi wa baskeli mbio kabisa. Na ya mwisho wakikuja na pesa, mimi najua wanakuja na pesa. Hizo pesa ni zile wameiba. Coast General hakuna dawa, barabara hakuna, drainage hakuna. Hiyo pesa wakikuja munafanya nini? Munafanya nini?
Alafu kura munapigia handsome, handsome, na watakuja Jumatatu, si namna hiyo? Wakikuja vile Rigathi Gachagua amesema, kupiga makofi ni kupiga makofi, kucheka, kucheka, kutolewa nyumbani, si namna hiyo? Mkutano ikiisha, hiyo kofia, hiyo T-shirt munaweka chini, munapiga kiberi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wow. Mumemsikia gavana wenu. Asanteni. Sasa.